China imetangaza kwamba itateua mjumbe maalum kwa ajili ya pembe ya Africa ili kuisaidia kukabiliana na changamoto za kiusalama. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ametangaza hayo na kupendekeza kwa nchi katika kanda hiyo kufanya mazungumzo ya amani.
Kwanza tuanzishe mazungumzo katika kanda hii ili kukabiliana na changamoto za kiusalama. Nchi na watu katika pembe ya Africa zinastahili kuwa huru bila kuwepo na ushindani wa kinguvu na kuimarisha umoja na ushikamano. Ni muhimu kuwa na katiba inayotoa fursa sawa kwa kila mtu na kudhibiti wenyewe hali yao ya baadaye. Tunapendekeza kwamba wawakilishi wa nchi katika eneo hili wanaweza kukutana na kujadili hali ya usalama katika pembe ya Africa kwa undani zaidi. Wanashauriana kisiasa na kushirikiana katika masuala ya amani. China imemteua mjumbe maalum katika Wizara ya Mambo ya Nje ya China kushughulikia masuala ya pembe ya Africa ili kutoa msaada unaohitajika.
Maslahi ya China katika pembe ya Africa ni pamoja na kambi ya jeshi nchini Djibouti, nchi ndogo lakini muhimu sana katika usafirishaji wa mizigo baharini. China imetoa mikopo mikubwa kwa Ethiopia ambayo inategemea sana Djibouti katika kuangazia ama kuagiza bidhaa zake kupitia bandarini. Eneo la pembe ya Africa linatishiwa na ukosefu wa amani nchini Sudan Kusini ambapo China imewekeza sana katika mafuta. Mashambulizi ya kigaidi nchini Somalia mara nyingi yamekuwa yakienea hadi Kenya ambapo vile vile China imewekeza kiasi kikubwa cha pesa.
Agreed to pursue further discussions and to work together.
Tumekubaliana kujadiliana na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya amani na usalama kote duniani na katika eneo letu, pamoja na kuimarisha ushirikiano wetu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kabla ya kuwasili Kenya, Wang alifanya mazungumzo na viongozi wa Eritrea inayopakana na eneo la Tigray nchini Ethiopia na ambalo linakabiliwa na mapigano kati ya wanajeshi wa serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa Tigray TPLF. Akizungumza na waandishi wa habari katika bandari ya Mombasa, Kenya, Wang amesema kwamba pembe ya Africa inastahili kusimamia hali yake ya baadaye.